Ebana, mambo vipi tena mtazamaji wa EMTV? Mimi naitwa Alex Ali 26 namba kutokea headquarters za EM Media. Ebana, labda nikukumbushe kitu ndugu yangu, kama hujasubscribe make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare ili watu wengine waende kuenjoy kama utakavyokwenda kuenjoy na wewe pia. Ebana, kama nilivyokuambia leo niko mtaa fulani hivi kwa msanii ambaye anaitwa Kamsi Baba. Nataka nikamfumanie nijue anafanya kitu gani na nijue anamiliki vitu gani kutokana na usanii wake. Kwa hiyo natamani tuongozane mimi na wewe tukashuhudie vitu gani ambavyo wasanii wetu ambavyo wanamiliki hapa kambini. Nisikutupe mbali sana, make sure umesubscribe, umelike na kucomment ili upate update zote za EMTV. Bwana, njoo tukavione vitu hivi vya wasanii wetu na vitu ambavyo wasanii wetu wanazidi kuvitafuta na kujipata. Bwana, hapa ndio kwao na kina Kamsi. Habari zenu? Mnaendeleaje jamani? Asante. Bwana, hii ndio nyumba ya kina Kamsi. Kamsi? Ngoja, anakuja. Kamsi? Uniaje?
Karibu.
Vipi yani?
Shwari mwanangu.
Harakati?
Shwari fresh.
Kwema.
Ewa.
Mbona cheka cheka?
Si unajua karibu nyumbani lazima tuwe na cheko. Unaweza ukashukuru mtu anakukaribisha nyumbani afu amefunga sura.
Leo tumekutokea leo.
Ghafla mwanangu.
Bwana, leo naona mbona mna vibe sana humu ndani. Kuna nini?
Vibe lazima liwepo. Si unajua ndio mara ya kwanza nimetoka mle nimehamia humu. Japokuwa mambo hayajakamilika lakini nikamuita blaza nikasema kwamba tu enjoy kidogo kwa kile kidogo kilichopo.
Tuzindue nyumba. Ina maana tuzindue nyumba.
Tuzindue nyumba. Japo mengine atafuata lakini kwa kile kidogo nilicho nacho.
Bana, nimesikia kuna namna ulioa hapa katikati. Sijui ni kweli.
Mwanangu nimeoa.
Umeoa? Shemu yuko wapi?
Ndio sababu ya nyumba hii kuwepo ni kwa sababu ya shemu.
Yuko wapi Shemu?
Shemu. Rina. Rina.
Mbona jina nzuri sana Rina. Iweje uwe na Rina?
Yes, she's my Rina. Yes, unajua sisi bana wasanii natakiwa umpange mke wako jina lile hata mwenzako akisikia anajua kwamba umemuoa.
Habari yako dada?
Nzuri.
This is my Rina.
Mambo vipi?
Poa.
Na mimba kabisa?
Mwanangu tunafanyaje?
Bwana, huyu ndo msanii wetu ambaye anaitwa Kamsi Baba.
Dikomi.
Nadhani kwamba kuna watu ambao kama kuna watu ambao wanamfuatilia nani tena?
Jamani nisifanye unafiki. Karibuni ndani muone kile kilichomo. Tu enjoy, tu celebrate.
Hebu ngoja kwanza tuanze na shemeji yetu kwanza hapa.
Haya.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mume wako anaitwa nani?
Kamsi Baba.
Kamsi Baba.
Yeah.
Mlikutana wapi?
Mitaa kati tu.
Mitaa ya kati.
Yeah.
Hebu njoo huku watu wakuone. Njoo kabisa. Bwana, mke wa Kamsi Baba sasa hivi ana kibendi. Hiyo ndio tafsiri yetu, ana kibendi, ana kitumbo. Mlikutana wapi sasa wewe na Kamsi Baba?
Mitaani tu.
Mitaani.
Yeah.
Hivi kati ya wewe na Kamsi Baba nani ambaye alianza kumtongoza mwenzake?
Ndio.
Yeye.
Yeah.
Na akwambiaje?
Kama ananipenda.
Anakupenda.
Yeah.
Wewe ukalichukuliaje hilo swala?
Nilichukulia kawaida tu. Yeah.
Hivi sasa mpaka hii hatua ya mimba na afu tena anakuambia sasa hivi ndo amehama. Hivi una muda gani hapa?
Miezi 5.
Miezi 5.
Yeah.
Uko hapa hapa. Kamsi na wewe mnafiki mwanangu, unashindwa kutuambia.
Yeah, so unafiki mwanangu. So unajua kwamba mi ni mtu ambaye nina safari nyingi. So alipopata yeye ujauzito nilikuwa nipo Dar es Salaam. Sasa kutokana na uwepo wa Dar es Salaam mambo yalijichanganya kidogo, nikashindwa kupokea voice zake na voice za ndugu zangu. Ikabidi nitoke Dar es Salaam nihamie Bujumbura. Nilivyohamia Bujumbura nikapata voice zake, nikafikiri labda ni jambo la kawaida. Kwa hiyo nikahamia Kongo kabisa. Nilivyohamia Kongo ndo maana nikaona voice zimezidi sana. Ikabidi nirudi tena Kongo kuingia Bujumbura. Kwa nilipoingia Bujumbura nikapata voice zake kama sina mimba sijui nini unanikimbia na unajua kwenye maisha yangu sitakagi kukosea. Kama kuna kitu binadamu utakiwa kukosea ni kukimbia mimba. Ya ilibidi mimi nitoke Bujumbura. Nilitakiwa mimi kutoka Kongo niingie Bujumbura, afu nikatoka Bujumbura nikaingia kambini. Nilivyoingia kambini ndo nikaona basi haina shida, umechukua ujauzito wangu haina noma. Kama ni wa kwangu utabaki kuwa wa kwangu. Kwa hiyo wewe njoo home. Tukawa tunaishia kwenye nyumba ile.
Ngoja Kamsi, usi mnafiki. Usi mnafiki, usi mnafiki. Dada, hebu ngoja. Hem niambie changamoto gani ambazo ulikutana nazo kipindi umemwambia Kamsi, bwana mimi na mimba yako.
Changamoto ni nyingi. Yeah.
Kwanza
Mi mwenyewe nilikuwa naogopa kusikia yupo kambini, aishakuwa Kongo, mi mwenyewe wazazi nyumbani ashaanza sema hatari. Unasikia? Ndio maana mimi nikaona du, hapa hamna noma hapa. Yeah.
Hivi baada ya kusikia kwamba wewe una mimba, yeye alichukua hatua gani?
Nani?
Yeye Kamsi.
Yeye aliniambia tu kama ni wakati nisiutoe, nikiutoa nitafariki nao. Yeah.
Ina maana kuna namna na ukaamini katika hilo.
Eh.
Kwa hiyo sasa alivyofika tu na akakuchukua, au kuna namna, kuna taratibu ilifuata hapa katikati?
Hamna, tuliongea kwanza, kila kitu tukapanga sawa. Yeah.
Kwa hiyo ina maana unampenda huyu baba.
Yeah, ni mume wangu.
Mume wako kabisa.
Yeah.
Hivi ikitokea kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye ameingia katikati hapa, anasema oh, unadanganya mimba sio ya Kamsi, namna fulani nilikuwa naishi na Kamsi. Wewe utachukuliaje?
Nani? Nitachukulia kawaida tu kwa sababu ni mume wangu, nishakuwa naye ndani. Yeah.
Ina maana ni mahaba moto moto.
Yeah.
Kamsi natamani kwamba mbele ya watu tufunge ndoa tu ya hapa hapa kwanza before hatujafanya chengine.
Mimi nisimfiche mke wangu.
Eh?
Umechagua kunipenda sikatai, ila kama una pressure kaa mbali. Unasikia? Lakini akasema kwamba si mimi sina pressure, mimi najua tabia yako. Kwa kwenye maisha yako hujawahi kuishi na mimi peke yangu. Ulipokuwepo na mpaka hapa ulipo. Siamini kama unaweza ukakosa wachumba, sio mchumba, wachumba. Kwa hiyo akaona akaushie kwa sababu ana ujauzito wangu, ikabidi aseme kwamba Kamsi, this is special for you. Na mimi nikishaambiwa this is special for you, even if ikiwa ya mtu mwingine, ikiwa ya kwangu, lakini kwamba nitimize kwanza ahadi yangu. Mimi siwezi nikamkimbia mwanamke kwa sababu ya ujauzito, hapana.
Hivi changamoto gani baada ya yeye kukuambia bana Kamsi mimi na mimba yako, wewe kilikuwa affect kitu gani?
Ya mi vilikuwa vitu vingi sana, si unajua kama kwa familia ukimpa mwanamke mimba umchukue au usimchukue wamlete. Sasa kikawaida wewe mwenyewe unajua familia yangu ikoje. Yeah. Kwa hiyo mimi ndo kama familia. Mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo uncle, mimi ndo shangazi. Kwa hiyo yote yatakayojiri inabidi mimi nishirikiane nayo mimi kama mimi. Yeah, kwa hiyo nikaona kwamba mtu ashaniambia na ujauzito wangu. Huo wa kwangu, huo sio wa kwangu, inabidi nifanyeje? Niishi nao. Akijifungua tutajuana baadaye. Lakini kwanza nifanyeje? Nishirikiane na kile kinachojiri kwa muda ule. Kwa ndio hivyo nimemchukua kama my wife, ndo nadili nao kama my wife. Yeah.
Twende kwenye swali la kizushi, swali fulani hivi, plate number D, usajili wa E. Ngoja kwa nikuulize. Hivi wale kuna before yake kuna madada wengine pale. Baada ya kusikia wewe umechukua jiko, walikuambia nini?
Mimi nisiseme unafiki au nisiwaongopee watu. Mimi nilikuwa na madada zaidi ya 16. Kwa hiyo ikizidi sana ni 18, 19, ila haizidi 20. Nililalamika sana, nilipewa lawama za kila namna. Mpaka hivi kila mdada alinikataa. Sasa hivi nimebaki na wanawake kama hawa wanne. Ndio wale wanasema kwamba ukioa usipooa mimi I'm ready kuwa wa kwako. Kwa ndo niko nao.
Umesikia?
Yeah.
Kwa hiyo na umekubali.
Mwenyewe ananiambiaga. Yeah.
Ina maana wewe ndio vile titi for tati, ikija namba 9 unakaba, namba 2 unakaba.
Yeah.
Haya bana, ngoja kwa tumwache mke wa Kamsi Babu. Unaitwa nani tena vile?
Irina.
Rina. Ah, jina zuri sana hilo. Basi bana, nenda ukapike. Upike ugali fulani hivi mzito ambao utakuja kula na wengine.